Mimi nimefurahi, wewe je?
Ulikuwa poa. Mji mmeuteka mjauteka?
Hatu siku zote tunautekaga sisi, tunaukodishaga kwa majirani mara moja afu tunarudisha ya.
Hebu tuambie surprise kubwa zaidi leo ilikuwa ni kitu gani?
Surprise kubwa ni ujio wa Ahmed Ally Kimasai, ameonyesha utamaduni wa Kitanzania kama kaida yake, hakuna mfano. Kila mwaka anaonyesha ubunifu, ubaya ubwela wametimia, mashabiki wamefurahi na definitely hata wapinzani wetu pia wamefurahi na wamejifunza leo, na nasikia sasa hivi wana kikao cha dharura kujua kesho wanaandaaje tukio lao, kwa sababu hawakutegemea. Hatuna wasanii, lakini tumefanya kitu kikubwa sana ya mpira, watu wameenjoy, maingizo mapya mazuri, Simba Day kama kawaida.
Maingizo mapya ambayo umeona yakicheza leo pengine anatoa mwanga kuelekea mchezo wa tarehe 8 dhidi ya mtani wako.
Sio tu mwanga, maana mwanga yenyewe hautoshi, ni zaidi ya jua. Umeona wewe mwenyewe, kila mchezaji kapata nafasi kacheza, lakini hata ukiangalia katika vipindi vyote viwili wachezaji wote walioingizwa kuna kitu wamekionyesha, kuanzia golikipa mpaka fullback wale ale, kwa mfano yule Noma, lakini pia kuna Debora, hata kuna hawa wazao akina Abdurazaki pia wameonyesha kuna kitu kipo kabisa katika timu yetu. So kama mashabiki tuisupport timu yetu, viongozi hatuwadai. Muhimu nadhani ni chemistry, lakini pia unaona kabisa
Kwenye chemistry umeanza kuona muunganiko kwa mchezo wa kwanza tu, muunganiko umeanza kuonekana kwenye kikosi chenu.
Of course, especially kipindi cha pili nimeona kuna muunganiko tofauti na kipindi cha kwanza kidogo, lakini kama kawaida hili ni bonanza na kuna vingi vya kujifunza. Kwa muunganiko mzuri uko tarehe 8 tutakapompiga mai yetu hapa, watu ndio watakapoona. Tunajua leo tumewatizi kidogo, tumewadanganya, tumewachezeshea wachezaji wote 32. Sasa hawajui nani anaanza nani anamaliza.
TV3, TV3, game on.